Ambaye Bwana uligusa moyo wako hata uweze kutukaribisha katika kanisa hili na kuanzia katika mkoa huu, ili haya ambayo Mungu ameturuhusu tuzungumzie katika madhehebu yote ya Pentekoste mikoa mbalimbali ya Tanzania, hata mkoa huu tupate kufika. Baba, nanyenyekea chini ya mkono wako wenye nguvu, nitumie upendavyo. Kumbuka jinsi ambavyo Bwana ulikusudia kuweka haya moyoni mwangu, na hatimaye wakati ulipowadia ukaweka wazi kwa makanisa yote. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Nisema alipokuwa na miezi 5 baada ya kuokoka, ndipo Mungu akasema nitakufundisha jambo jipya nawe utanielewa. Kwa hiyo nilikuwa na shauku maisha yangu yote, ni jambo gani jipya ambalo Mungu atanifundisha atanielewa. Nilikuwa nangojea kila wakati, na ilikuwa mpaka baada ya miaka 20 katika ukoo tangu ameniambia, ndipo Mungu akanifundisha haya ambayo sasa nafundisha madhehebu yote ya Kipentekoste mikoa mbalimbali ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Mafundisho haya ukiyasikia, ukiyashika, nitakupa kibali kokote usema kufundisha, watakukubali, watakupokea. Hebu tumshangilie Mungu makofi. Ni kutokana na ukweli kwamba mfumo wa ibada tulioukuta tulipokuwa tunaingia katika kuchunga, akiwemo bishop wangu hapa na mchungaji wengine wote na maaskofu wakuu wengine wote, tulikuta mfumo ambao uko pale, hatukuwa na chochote cha kuweza kubadilisha, lakini haukuwa katika msingi wa misingi ya ibada na sadaka ambazo Mungu aliziamuru. Mungu alikabidhi wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Katika kila kizazi misingi ilipoharibika, Mungu amewainua watu ambao watarejesha kizazi kile katika misingi. Ndio tunaona katika Biblia watu kama Hezekia. Kisoma Mambo ya Nyakati wa Pili mlango 29 mpaka 32, utaona Hezekia jinsi Mungu alivyomrudisha, aliyomtumia kuwarudisha wana wa Israeli kurudi katika misingi ya ibada na sadaka na sikukuu ambazo Mungu aliziamuru, ambazo walikuwa wameziacha. Na Waruka za kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3 sema, kama misingi ikaharibiwa, wenye haki watafanya nini? Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu anataka turudi kwenye misingi. Na leo nataka tuzungumzie juu ijue misingi Mungu aliyoiweka juu ya ibada na sadaka. Ijue misingi Mungu aliyoiweka juu ya ibada na sadaka. Ndiyo kichwa cha somo letu kwa leo, ili tuone namna ambavyo misingi ambayo Mungu aliiweka, ambayo kanisa la leo duniani kote halina udhuru kwa nini iache misingi ile. Bwana asifiwe. Na jana nilizungumza kwa urefu, nikasema leo tutaenda katika maandiko. Niombe tuanze na andiko hili, Injili ya Yohana mlango wa 4 mstari wa 22. Injili ya Yohana mlango wa 4 mstari wa 22. Karibu mwinjilisti John.
Kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa 22, nitasoma kwa jina la Yesu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Amen. Bwana asifiwe. Andiko hilo linalotazama kutazama katika namna mbalimbali. Lakini leo naomba tuliangalie vile ambavyo Yesu alikuwa anamwambia mwanamke Msamaria aliyewakilisha watu wote wasio Wayahudi. Anambia, ninyi Wasamaria mnaabudu msichokijua. Na ndiyo ilivyo wote wasio Wayahudi wanaabudu wasiokijua. Yesu anasema sisi Wayahudi tunajua tunachokiabudu, tunajua tunaabudu namna gani. Bwana asifiwe. Kwa Yesu alikuwa anaweka tofauti. Wayahudi wanaabudu Misingi ya ibada na sadaka ambayo Mungu aliiweka. Bwana asifiwe. Tunamwona Paulo anaendeleza vile Yesu alivyosema anapoandikia Warumi, waraka wa Paulo kwa Warumi mlango wa 9 mstari wa 4. Lakini vizuri kama ukianza mstari wa kwanza, lakini nataka tuunganishe hasa mstari wa 4 katika kuangalia misingi ya ibada za Mungu na sadaka ambazo Mungu aliziweka, ambazo leo hii kwa sababu hatujaisimama katika misingi, washirika wameshindwa kupokea ahadi nzuri za Mungu ambazo Mungu aliwapa wana wa Israeli. Hatujaona tukiachilia zile ambazo Mungu anataka ziwafikie, na wachungaji tumeshindwa kuisimamia kazi ya Mungu vile ipasavyo, kwa sababu hatujasimama katika hiyo misingi. Tusome Paulo anavyoeleza juu ya ibada zilizoanzishwa na Mungu waliopewa Wayahudi. Waraka wa Paulo kwa Warumi mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4, hasa wa 4.
Kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 4, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu, ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe, na kwa jinsi ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kwa kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu, wana jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni
Angalia sasa kwa makini kuanzia mstari wa 4 anavyoendelea.
Waisraeli, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake.
Bwana asifiwe. Paulo anawaeleza Warumi, angetamani sana yeye asiwe miongoni mwa waliokoka ili Mungu akumbuke Wayahudi ambao ni ndugu zake kwa jinsi ya mwili, ambao wao ndio waliopewa Torati, ndio waliopewa neno la Mungu, ndio waliopewa mausia ya Mungu. Hao ndio Mungu aliyokabidhi ibada, hao ndio Mungu aliwapa ahadi, hao ndio ambao walipokea. Ndio maana Yesu anasema, ninyi wa Samaria hamjui mnachokiabudu, sisi Wayahudi tunajua tunachokiabudu, na sisi ndio tuliopewa ibada. Bwana asifiwe. Yesu anasema ibada ambazo Mungu alizianzisha alitukabidhi sisi Wayahudi. Bwana asifiwe. Na sisi tuliokoka tumeingizwa katika Wayahudi kwa asili ya ndani, ni Wayahudi kwa ndani. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kufanya ibada nje ya ibada ambazo Mungu alizianzisha. Bwana asifiwe. Soma waraka wa Paulo kwa Warumi mlango wa 2 mstari wa 28 29, utajua kwamba tuliokoka ni Wayahudi. Kwa hiyo zile ibada ambazo Mungu aliwapa Wayahudi, zile ahadi ambazo Mungu aliwapa Wayahudi, ndizo ambazo na sisi tunaendelea kuzifuata na inatupasa tuzifuate. Soma waraka wa Paulo kwa Warumi mlango wa 2 mstari wa 28 na 29.
Kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 28 na 29, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu, bali kwa Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tumeokoka, Mungu hatutenganishi na Wayahudi. Na kama Wayahudi ndio waliopewa ibada za Mungu, ndio walipewa Torati, ndio walipewa ahadi, hizo ndizo yatupasa tuzielewe na tuziishi na tuzifanye. Bwana asifiwe. Ni wakati gani Mungu alipokabidhi kwanza, alipoanzisha hizo ibada? Ni vizuri tukaangalia ni wakati gani kwenye Biblia Mungu alianzisha ibada.
Akawakabidhi Wayahudi. Wayahudi wakazipokea. Hata Yesu akasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi Wayahudi tunajua tunachokiabudu, maana ndio tuliokabidhiwa ibada. Huwezi ukakosa kujua kuabudu wewe uliyekabidhiwa ibada za kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Tunaelewa kwa nini Yesu anawaambia yule Msamaria, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi Wayahudi tunajua tunachokiabudu, kwa sababu wokovu watu kwa Wayahudi, kwa sababu Wayahudi ndio ambao walikabidhiwa ibada za Mungu, ndio waliokabidhiwa Torati, ndio walikabidhiwa ahadi. Zikiwepo ahadi kwenye Biblia unataka kuzisimamia, elewa kwamba waliokabidhiwa ni Wayahudi, na wewe uliokoka tayari ni Myahudi. Sasa ni vizuri ukaziishi zile ahadi ambazo Mungu alitoa, ukiyafanya yale ambayo Mungu ameagiza, ili ahadi zitimie kwako. Bwana asifiwe. Tuone sasa vile ambavyo Mungu sasa anaanzisha ibada kwa Wayahudi, ambazo hizi ibada Mungu anasema Wayahudi wataziendeleza siku zote za maisha yao watakazoishi juu ya nchi. Kwa hiyo hakuna wakati wote ambapo hizo ibada Mungu alizozianzisha Wayahudi walipaswa kuziacha. Bwana asifiwe. Tusome Kumbukumbu ya Torati mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, halafu wa 10 mpaka 14.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa sita, wa 10 hadi wa 11, tusoma kwa jina la Yesu. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu.
Amen. Bwana asifiwe. Mungu amewachukua Wanaisraeli kabla hajaingia nchi ya ahadi. Wale waliopokea ahadi za Mungu na sheria za Mungu walio wengi wamekufa. Hiki ni kizazi kipya ambao ndio sasa wanaenda kuvuka kwenda nchi ya Kanaani. Amewakalisha, anawaeleza yale ambayo aliwaeleza baba zao, na tutayaona katika kitabu ya Kutoka, katika kitabu ya Mambo ya Walawi, katika kitabu ya Hesabu, alishawaeleza baba zao. Sasa walio wengi wamekufa, kizazi kilichobakia sasa kinaingia nchi ya ahadi. Ndipo sasa anawaeleza upasayo ya kwamba ibada mnazozifanya sio zile ambazo wale mnaoelewa walikuwa wanafanya. Nina ibada zangu mimi ambazo ndio nataka mkazifanye. Ndipo anaeleza vile ambavyo Mungu hapendi. Bwana asifiwe. Na ndio ambao hata sisi baada ya kuingia kwa Wayahudi hayo mambo hatutaki kuyafanya. Bwana asifiwe. Kama amesema ni ibada gani anataka zifanyike, tumsikilize sasa. Anataka wamwabudu vipi? Twende mstari wa 5.
Lakini mahali atakapachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Hii ndio misingi ya ibada ambazo Mungu alizianzisha. Yeye ndio anaambia Wanaisraeli, nitakapowapeleka katika nchi ile, mimi nitachagua maeneo miongoni mwa maeneo nitakapokaa, nitakapoliweka jina langu. Pale nitakapochagua kuliweka jina langu, pale yatakuwa makao yangu. Ninyi nendeni pale, ninyi mkaniabudu pale. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa anaanzisha kwa Wanaisraeli kwenda kumfanyia Mungu ibada, waende kule wakamfanyia ibada. Hapo ndipo ambapo Mungu anaanzisha ibada kwa Wayahudi wa wakati ule na Wayahudi wa leo. Tunatakiwa kufuata vile alivyoanzisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ameanzisha ibada, mstari wa 5. Wa 6, wakati huo huo anaanzisha kutoa sadaka. Wakati Mungu anaanzisha ibada na anakabidhi Wanaisraeli ibada, wakati huo huo anaanzisha sadaka za kutoa, na sadaka za kutoa anataka zote zitolewe.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ameanzisha ibada, ndani ya ibada lazima sadaka zitolewe. Twende mstari wa 6.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo.
Mstari wa 10.
Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachoamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
Endelea mpaka mstari wa 14.
Nanyi mtafurahi mbele ya Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake, na Mlawi aliyomo malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo.
Bwana asifiwe kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tangu nimeanza kufundisha mwaka 2010, leo ndio nafundisha misingi ambayo huko nyuma hata mimi Mungu alikuwa hajanifunulia. Tulikuwa na Wakenya toka tarehe 3 wamekuwepo pale na Kenya nimefundisha nao, nikawa naeleza misingi niliyofundisha kule Kenya, misingi ya ibada ambayo Mungu ametufunulia sasa nilikuwa sina. Kwa hiyo nilikuwa nafundisha Wakenya kwa mara ya kwanza walipokuja Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Ijue sana hii misingi ya ibada ambayo Mungu aliiweka na sadaka ambazo Mungu aliziweka, maana tunaelewa ni kwa nini sasa Mungu akasema turudie yale ambayo Mungu anataka yafanyike ili tuzione baraka nyingi ambazo Mungu amekusudia. Bwana asifiwe. Tunaona pale Mungu sasa ameanzisha ibada, ndani ya ibada anaagiza sadaka mbalimbali zitolewe. Na ili leo hii wa Pentecost, iwe Marekani, iwe Tanzania, iwe Misri, tunaishia kutoa sadaka ya ibada na zaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo makanisa ya Pentecost, ndilo zinatawala. Mungu ametuhurumia. Mungu anaona tunaizuilia baraka yake kuja kwetu. Maana katika kitabu cha Yeremia mlango wa 31 mstari wa 14, Mungu anaahidi kushibisha roho za makuhani kwa unono, to satisfy the souls of the priest with abundance. Hilo halijatokea. Mungu anataka watumishi wake waweze kuona Mungu anawabariki kwa wingi, na watu wake ambao ni washirika wabarikiwe na Mungu vile ambavyo Mungu amekusudia. Soma Yeremia 31:14.
Kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami nitaishibisha roho ya makuhani kwa unono, na watu wangu watashiba wema wangu, asema Bwana.
I will satisfy the souls of my priests with abundance, and my people with everything. Bwana asifiwe. Ndilo kusudi la Mungu, watumishi wake washibishwe kwa unono na watu wake washibishwe kwa wema wake. Mungu wetu ni mwema, lakini mfumo tulioukuta umetuzuia, umewazuia washirika, hawajaona hayo. Lakini tangu tumeanza kufundisha, tuna shuhuda za kututia moyo vile ambavyo Mungu anashibisha roho za makuhani kwa unono, vile ambavyo anashibisha watu wake kwa wingi wa vyote alionavyo. Bwana asifiwe.
Anasema sadaka za kuteketezwa ni mojawapo ya sadaka za kwanza alizotamka. Wana Israeli walitakiwa watoe sadaka za kuteketezwa. Sadaka za kuteketezwa leo hatutoi, kwa sababu sadaka za kuteketezwa ziliashiria ujio wa Yesu Kristo aliye sadaka yetu. Bwana asifiwe. Sadaka za dhambi ambazo wana wa Israeli walikuwa wanazitoa kwa ajili ya upatanisho na Mungu wao, kwa ajili ya msamaha wa dhambi, leo hatuzitoi, maana Yesu ndio sadaka yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mstari wa 6, sadaka zingine zote zinazoendelea Mungu anataka tuzitoe, na anasema tuzitoe zote. Bwana asifiwe. Ndio maana katika waraka kwa Waebrania mlango wa 10 mstari wa 4 mpaka wa 6 tusome, tunaona vile maandiko yanasema Mungu hakutaka mafahali na ng'ombe waweze kutumika kwa ajili ya upatanisho. Tusome pale.
Kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 6, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Bwana asifiwe. Yesu alipokuja ulimwenguni akaweka wazi kwamba Mungu aliweka mwili wake kuyatimiza mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu hakupendezwa tena na sadaka za kuteketezwa, maana Yesu ndio sadaka yetu. Wala hakupenda Mungu wetu sadaka za dhambi za kuangamiza wanyama kama ilivyokuwa wanafanya. Hizo ndizo ambazo katika zile sadaka, katika mstari wa msingi Mungu aliziagiza. Mungu anasema zile hazitaki tena. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Tunaelewana? Elewa kwamba turudi tena mstari wa 6, maana kwenye msingi, misingi ikaharibika. Biblia inasema wenye haki watafanya nini? Tunataka turudie kwenye misingi, misingi isiharibike. Sadaka ambazo Mungu aliziagiza, alisema hizo ni hukumu na sheria watakazozifanya siku zote za maisha yao watakokaa juu ya uso wa nchi. Wakati amezieleza sadaka, alisema tena mtazitoa zote. Katika Agano Jipya, waraka wa Waebrania, tunaona anaziondoa sadaka za kuteketezwa, anaziondoa sadaka za dhambi, maana zile zinaashiria Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lakini sadaka zingine zote, nataka kukwambia, hata Yesu alipokuja alisimamia, aliziagiza ziweze kutolewa. Kwa hiyo kuishia kuwa na sadaka mbili zinazotolewa Pentekoste leo ni kwenda nje ya misingi ya sadaka na ibada Mungu alizozianzisha. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 6, ameanza na sadaka za kuteketezwa, akaja na dhabihu. Sasa dhabihu pale ziko dhabihu zilizotolewa za dhambi ambazo pia zile hatoi. Dhabihu kwa Kiingereza wanaitwa offerings. Ukisoma Biblia za Kiingereza pale neno dhabihu iliyotumika ndio neno offerings. Offerings nyingi. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati kinakuja baada ya vitabu vingine kutoka Mambo ya Walawi na Hesabu, ambapo kule ziko sadaka ambazo Mungu aliziagiza zitolewe kwa ajili ya kuwasupport makuhani na Walawi. Hizo sadaka zote ambazo zililengwa kuimarisha ibada, hizo hakuna aliyeziondoa. Bwana asifiwe. Ndio maana ukiendelea pale kusema dhabihu zilizotolewa pale na sadaka za kuteketezwa kwa msingi wa waraka wa Waebrania ni zile dhabihu zilizohusu wanyama kuuawa kwa ajili ya ondoleo la dhambi na upatanisho. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa inapokuja Sadaka zingine, other offerings, they are still intact. Sadaka zingine kama shukrani, Mungu anatarejea kila mshirika tutakujenga moyo wa shukrani. Yesu aliposema Mungu ni roho na anawatafuta wale wamwabudu halisi katika roho na kweli, anajua kwamba kweli ni kuabudu Mungu kwa msingi wa neno lake, kulifuata neno lake, kweli yake, kumwabudu Mungu katika roho. Yesu asema maneno niwaambiayo ni roho. Kwa hiyo maneno ya Mungu tunayofuata ni roho. Bwana asifiwe. Yatupasa kumwabudu Mungu kwa msingi wa neno lake, maagizo yake. Ndio maana tunawajenga washirika kwa sababu sadaka ya shukrani. Mungu anataka kila mmoja awe na moyo wa shukrani. Yesu aliwaponya watu 10. Aliporudi mmoja katika Agano Jipya, alisikitika, aliumia moyoni mwake, akasema waliponywa 10, mbona amerudi huyu mmoja tu? Wale kenda wako wapi? Bwana asifiwe. Kuonyesha Bwana Yesu Kristo anafurahishwa na walio na moyo wa shukrani. Kwa hiyo katika dhabihu zinazofuata pale iko shukrani. Bwana asifiwe. Katika dhabihu zile pia iko sadaka ambayo Mungu ameiagiza kwa ajili ya kubeba gharama za kanisa. Kila anayebarikiwa hapa yampasa alete ushuru wa hekalu, na ukileta, Mungu asema atakuponya mapigo. Watumishi wa Mungu, nikuhakikishieni, as long as hujafundisha kutoa ushuru wa hekalu, huna jinsi ambavyo mapigo yanapokujia Mungu aingilie kati. Lakini tutakufundisha unapoanza kutoa, kubeba gharama za kanisa, Mungu atakuponya mapigo, na ameponya mengi mara nyingi, ametuponya mara nyingi. Bwana asifiwe. Tumeona vile ambavyo neno la Mungu liko hai hata milele, vile alivyosema inatimia. Ushuru wa hekalu Yesu aliuthibitisha kwamba yapasa kila mmoja atoe. Anamwambia Petro, nenda baharini, nenda ukavue yule samaki utakayemkuta, ndani yake utakuta shekeli. Chukua yule shekeli, lipa ushuru wa hekalu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba ushuru wa hekalu haujafutwa. Ungefutwa wakati wale watoza ushuru wanamuuliza Petro, je, huyu mwalimu anatoa ushuru wa hekalu? Petro kama ilikuwa Yesu atoe, angesema atoe, lakini Petro anaambia Yesu anatoa. Kama Yesu alitoa na tunafuata ushuru wa hekalu, kila mmoja imempasa autoe. Bwana asifiwe. Ndipo ambapo watu tulifichwa gharama za kuliendesha kanisa. Takosomea kuanzia kesho, hazitakiwi zitokane na sadaka ya ibada. Kwa mpango wa Mungu, kwa misingi ya Mungu alianzisha ibada, alianzisha sadaka. Gharama za kuliendesha kanisa hazitakiwi zitokane na zaka, kwa msingi wa sadaka ambazo Mungu alianzisha alipoanzisha ibada. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Na kwa mfumo tuliokuta, tukajikuta sadaka za ibada. Tena bahati mbaya sana, kote tunakokwenda sadaka za ibada watu hawajui kutoa. Hamtolei sadaka za ibada zenye maana. Sadaka za ibada, mtu akiingiza mkono mfukoni, chochote kinachotoka ametoa, amemridhisha Mungu. Hatumridhishi Mungu. Bwana asifiwe. Utoaji wa sadaka ni maagizo ya Mungu, lazima utoe kwa kufikiria. Utoe sadaka ambayo kweli unapotoa unajua inakugusa wewe na inamgusa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sadaka za ibada, nataka nikwambie, kwa mpango na busara la Mungu, kwa msingi wa maandiko, hazikusudiwi kulipia gharama za kanisa. Zaka haikusudiwi kulipia gharama za kanisa. Mungu kwa hekima yake ndio akaruhusu sasa ushuru wa hekalu ndio ubebe, asema wote katika hekalu, kanisa wanapoabudu wote lazima watotoa ushuru wa hekalu. Hapa hakuna cha tajiri wala maskini. Bwana asifiwe. Na Mungu asema utakapofanya hivyo, Atakuponya mapigo. Tangu mwanadamu ameanguka, pigo linalotupata sana kusahau. Hutakwepa kusahau. Kusahau ni matokeo ya anguko la mwanadamu, lakini unapotoa sadaka ya wewe kubeba gharama kanisa, madhara ya kusahau Mungu atakuponya. Ametuponya mara zote. Hebu shangilia kwa makofi. Kwenda Marekani kwa sina kamera, nikanunua simu ya dola 850 Samsung Note 3. Kwenda kwenye breakfast, tumekwenda breakfast, tumekula breakfast, naondoka nikaisahau masaa mawili, nikakumbuka sina simu, nimeisahau tulipokuwa, huwezi ukaacha kusahau. Nikamwambia mwenyeji wangu kwamba nimesahau simu yangu pale, hebu tufuate. Njia naambia Mungu, mimi nakutolea sadaka ya ulinzi, nataka ile simu nikaikute. Watu wa Mungu, sadaka ile imelinda wengi. Nikifika pale ni hoteli ambapo unaingia na kutoka. Walipotuona tukasema mlisahau simu yenu hii, tukamshangilia Mungu, simu yetu ikawa imepona. Mzee wangu wa kanisa ameenda kwenye hoteli na watoto wake na familia yake, wamekaa mpaka saa 2 usiku, kadondosha pochi kwenye kile meza iliyokuwa na familia. Kaenda nyumbani, tuna maombi kuanzia saa 11 mpaka saa 1 asubuhi. Anajiandaa kuja kwenye maombi, akagundua kwamba hana pochi ili sadaka aziandaa. Anamuuliza mke wake, je, pochi yako umeiona popote? Akaambia sijaiona. Akakumbuka atakuwa ameiacha, ameidondosha waliokwenda kula chakula na familia. Akaenda pale, akamkuta mlinzi Mmasai anaitwa Rajabu. Kamwambia mimi nilikuja hapa kula chakula, lakini nidondosha pochi yangu hapa. Akasema ikoje? Akaeleza ni nyeusi, ndani yake kuna dola 200 na hela za Kitanzania kama 100,000 na vitambulisho vya benki viko vingi mno. Yule Masai akasema kama ni hiyo, ni hii hapa niliokota nusu saa iliyopita. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiku wote ule Mungu alifunika ile pochi, hakuna aliyeiona, maana toa sadaka ya ulinzi. Na yule ni Masai, unaacha dola 200 ndani yake, kama sio Mungu utapataje? Laki nzima, 100,000 na ziko kwenye pochi, unakubali uziachilie, lakini ukitoa sadaka ya ulinzi hakuna atakayegusa vilivyo vyako. Bwana atalinda, Bwana ataponya. Akampigia simu yule mwenye hoteli, kaambia bwana, nakupongeza, unafanya kazi waaminifu sana, imekuwaje? Akaambia nilidondosha pochi usiku, nimeshangaa baada ya zaidi ya masaa 8 ile pochi hakuna aliyeiba, alichukua mlinzi wako ameokota saa 12 asubuhi, ina kila kitu amenipa. Akasema huyo mlinzi sio yeye aliyekutunzia, ni Mungu wako, maana nimefukuza walinzi wanne kwa sababu ya wizi. Hawa ni wenye sana. Kwa hiyo kwamba sio yeye, ila Mungu alimkamata yule Masai, hataenda kule, anasema ni wezi. Bwana asifiwe. Akaja kushuhudia kanisani. Nakwambia sadaka ya ulinzi ni Mungu ameiagiza. Itakapofika kusoma maandiko hayo tuyasoma. Kwa nafundisha kila jambo pale. Wakubwa kwa wadogo, nilipokuwa naendelea kufundisha sijamaliza, wakaanza kuja madhabahuni kutoa sadaka za ulinzi. Itakulinda, itakuponya, itakuepusha na mabaya yote. Hiyo ndio Mungu aliiweka kuendesha gharama za kanisa. Bwana